Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Tabora imewatia hatiani na kuwahukumu kutumikia kifungo cha miaka 5 jela watu 7 kati ya 10, akiwemo mkuu wa kikosi cha FFU Tabora waliokuwa wakituhumiwa kwa makosa matatu ikiwemo wizi wa bunduki 8 aina ya SMG, mali ya mwajiri wake ambaye ni jeshi la polisi. OCF FFU mwenye cheo cha SP Baruna Julius na askari wengine wawili, Koplo Idi Abdullah na PC Mwinyi Gonga, ni maafisa wa polisi ambao walidaiwa kushirikiana na watuhumiwa wengine 7 kuiba silaha hizo za kivita zilizokuwa zikihifadhiwa kwenye ghala la kikosi cha FFU Tabora mjini. Mwandishi wetu Juma Kapipi ametuletea taarifa ifuatayo.
Washtakiwa hao 10 walifikishwa mahakamani baada ya kutenda makosa matatu likiwemo la wizi wa bunduki 8 aina ya SMG, makosa ambayo wanadaiwa kuyatenda kati ya Aprili 2013 na 2014. Katika hukumu hiyo iliyosomwa na kaimu msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, Shalmila Salwat, alisema baada ya mahakama kupitia maelezo ya ushahidi wa pande zote mbili imejiridhisha pasipo shaka yoyote kwamba watuhumiwa 7 kati ya 10 ndio waliohusika na wizi wa silaha hizo na hivyo kuwatia hatiani. Shalmila aliongeza kwa kusema kuwa hakuna ubishi kwamba silaha hizo zilipotea, zilikuwa zikitunzwa ghalani, kibali kiliombwa kwa ajili ya kwenda kuzifanyia matengenezo na kwamba 2 kati ya hizo zilipatikana, moja Mbagala jijini Dar es Salaam na nyingine wilayani Sikonge. Aidha, katika shauri hilo mahakama imechukua uzito wa makosa ya wizi wa silaha za kijeshi, hivyo ikawa na jukumu la kutoa adhabu kali kwa washtakiwa ili liwe funzo kwao na kwa jamii yenye tabia kama hizo, ndipo ikawahukumu kwenda jela miaka 5 kwa kila kosa, kifungo ambacho watakitumikia kwa pamoja katika makosa yote matatu. Washtakiwa wengine watatu ambao waliachiliwa huru na mahakama baada ya kukosekana kwa ushahidi wa kutosha wa kuwatia hatiani ni pamoja na Chaza Biudi, Emmanuel Festo na Nicholas Mlelwa. Aidha, wengine waliopewa adhabu hiyo ya kwenda kutumikia kifungo cha miaka 5 jela ni pamoja na Shabani Haruna, Shabani Kabanika, Idi Supu na Saidi Mgonela. Upande wa utetezi katika shauri hilo namba 104 la mwaka 2015 uliwakilishwa na mawakili wawili wasomi, Kevin Kayaga na Musa Kasim, wote wa Tabora mjini. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.